Kwenye familia zetu za Kiafrika, moja kati ya vitu ambavyo vinakuwaga ni changamoto sana ni pale ambapo mwanamke, yani upo kwenye ndoa alafu mke wako hawezi kushika mimba, ama upo kwenye ndoa mume wako hawezi kukupatia mimba. So inakuwaga ni moja kati ya changamoto kubwa sana, na kwenye movie yetu ya leo hii tumeonyeshwa hii changamoto the way imewaface hao watu wawili, alafu wakaja pia na njia ya kuweza kutatua hiyo changamoto yao. Movie inaitwa Baby Mother by the way. Mimi naitwa Lil CK, Instagram natumia Lil CK, TikTok natumia Lil CK. Usisahau pia kwamba waliotupa mashavu kwenye video yetu ni Helabet, ambao wao wanasema kwamba mkwanja ni kila siku. Cha kufanya ni wewe sasa hivi kuingia kwenye website ya www.helabet.co.tz, na kama itakuwa mara yako ya kwanza kujiunga na Helabet, hakikisha umetumia promo code yetu ya MovieBet ama CK. Yani ukiweka promo code hiyo kwenye usajili wako, basi unaweza kurudishiwa mpaka asilimia 20 ya pesa ambayo unaweka kubetia pale. Kama utatabiri mechi na utashinda, basi pesa yako ya mpaka asilimia 20 utarudishiwa kwenye akaunti yako. So tunaanza movie yetu kama hivi. Picha yetu inaanza na muonyesha huyu dada alikuwa anaitwa Joyce, alikuwa anajifungua hapa, analia sana, uchungu umemshika, lakini hatujajua chanzo ama story behind mpaka huyu Joyce kuwa na mimba. Ndio maana unatakiwa utulie hapo unisikilize kwa makini. Sasa tunaonyeshwa huku huyu mwanamke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Terry akiwa na mume wake ambaye anaitwa Chidozie. Sasa hapa alikuwa anaongea kitu kimoja, yani huyu Chidozie anamwambia huyu Terry ambaye ni mke wake kabisa, anamwambia umejiandaa kuweza kumpokea dada yangu, unafahamu ana maneno mengi sana, alafu inabidi uvumilie tu kwa vitu ambavyo ataviongea siku ya leo, kwa sababu ndo dada yangu mkubwa, sasa tutafanyaje? So huyo dada yake ambaye anakuja hapa siku ya leo anaitwa Adora. Sasa huyu dada bwana ni mtu ambaye anaongea na maneno sana, unafahamu wa mama wale wa Nigeria waga na maneno mengi sana, especially kwa wakwe zao ambao wanakuwaga wanazingua kwenye familia. Sasa huyu Terry bwana alikuwa hawezi kushika mimba. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba amekaa kwenye ndoa na huyu Chidozie kwa zaidi ya miaka 5 sasa hivi, alafu bado hawezi kabisa kushika mimba wala haonyeshi dalili yoyote ya kushika mimba. Sasa dada yake na huyu Chidozie huaga akija hapa anakuja kumchunguza Terry, je, tayari ameshika mimba ama inakuwa vipi? Yani amekuwa akimsema vibaya sana kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonekana ni mtoto fulani wa mjini, kwa hiyo anahisi kama vile yupo hapo kwa ajili ya kuvizia mali za mdogo wake ambaye ni Chidozie, wala sio kwa dhana ya kumzalia. Sasa leo hapa tunamuona huyu dada yake na Chidozie amefika hapa. Terry anamkaribisha, karibu dada. Unamuona dada mwenyewe alivyokuwa na nyodo, anamwambia sawa nimekaribia. Niambieni, mbona sioni kitu chochote ambacho kinaendelea hapa? Chidozie anamwambia dada umefika, kaa utulie. Tukuletee kinywaji gani uweze kupata utulize uchovu wako huko ulipotoka. Anasema sijataka kinywaji hapa, nimekuja kuangalia maendeleo ya mdogo wangu na mke wake yako vipi. So tunamuona hapa Terry alikuwa anajisikia vibaya sana baada ya kumuona dada yake ameanza kupiga kelele mapema hata hajakaa. Basi Terry akaamua kusogeza zake jikoni kwa ajili ya kuchukua chakula kumletea huyu dada yake na mume wake. Sasa ameleta hapa na huyu dada yake na mume wake akamwambia kwamba yani wewe unataka niamke niende nikanoe mwenyewe jikoni kule, hebu niletee maji hapa ninawe hapa hapa. Hivyo ni mwanamke wa aina gani? Mbona ni mvivu hivyo? Yani angalia mimi na mwili wangu mkubwa huu, lakini naweza nikafanya kazi masaa 24 hapa. Wewe kuniletea tu maji umeanza kuona uvivu. Tunamuona Terry ameenda amechukua maji amemletea, basi ananao hapa anaongea sana. Anasema hivi mimi ni kipofu ama macho yangu sasa hivi ni mabovu kwa sababu sioni kitu chochote hapo tumboni kwa Terry. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ama ni mimba labda ya wiki haionekani. Basi Terry anamwambia kwamba hapana, bado hujabarikiwa kupata ujauzito. So huyu dada anacheka sana, anasema wewe utakuwa ni mtu wa kwanza unayetaka kumfanya Chidozie mdogo wangu asiwe na mtoto, kwa sababu imagine nyumbani kwetu sisi kila mtu ana mtoto. Yani inanishangaza sana mpaka sasa hivi kakaangu hajapata mtoto, kwa sababu ukiangalia dada yangu ana watoto watatu mpaka sasa hivi. Kwetu sisi tumezaliwa wawili, mimi na mdogo wangu Chidozie. Sasa wewe unachotaka kufanya ni unataka mdogo wangu asiwe na watoto, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi dada yake na watoto wanne. Cha kushangaza ni wewe upo kwenye ndoa kwenye miaka 4 alafu bado kabisa sioni chochote ambacho kinaendelea. Hichi ni kitu ambacho mimi siwezi kukubaliana nacho. Yani unataka ulete ukilema kwenye familia yetu au wewe ni mchawi? Kwenu ni wachawi nyie? So tunamuona hapa Chidozie mwenyewe akaingilia kati akasema no dada, unaongea maneno makali sana. Kwa nini unamwambia haya maneno? Hatujapanga sisi tu kuwa na mtoto, lakini sio kwamba hana uwezo wa kuzaa hapa mtoto. Tunasubiri wakati sahihi. Dada akasema wakati sahihi upi? Miaka 5. Huyu dada kuna kitu anakiplan kwenye maisha yako, wewe hujui. So Chidozie akawa amechukia hapa baada ya kumuita dada yake kumuita mke wake mchawi. So akamwambia kwamba nataka uamke uondoke. So dada yake anasema unanifukuza mimi, unanifukuza hapa kwako. Yaani unanifukuza kwa sababu ya huyu mke wako ambaye anamwambia ukweli kwamba hawezi kuzaa. Sawa, mimi naondoka. So namuona hapa dada yake akawa ameondoka, na alipofika nje akampigia sekretari wa huyu Chidozie akamwambia kwamba unakumbuka ile plan tuliyoiongea kuhusiana na wewe kuanza kumfuatilia kakaangu, kwa sababu kakaangu anakupenda alafu anashindwa kukwambia, kwa hiyo anza ile kazi mapema. So akawa amemdanganya huyu sekretari wa Chidozie kwamba kumbe bosi wake anampenda, kwa hiyo aanze kujionyesha onyesha pale kwamba anahitaji pia kuwa na bosi wake, lakini ilikuwa ni tofauti ama ni uongo. So jioni hapa tunaona Chidozie baada ya mke wake kupewa maneno makali na dada yake akawa anambembeleza hapo.
Kwamba avumilie na wataweza kupata mtoto, kwa sababu wamekuwa kijaribu alafu mimba inatoka, lakini pia sometimes haishiki kabisa, yani haingii kwenye tumbo la mke wake. Sasa tunakuja kumuona baadaye hapa Terry alikuwa na huyu house girl wake ambaye alikuwa ni mpya kwenye hii nyumba, so anamuelekeza mazingira hapa, anamwambia kwamba andaa chakula vizuri na hii itakuwa ni sehemu yako sasa hivi ya kufanya kazi, kwamba huyu dada ameacha kazi sasa hivi alipokuwa anafanya kazi, ameanza kufuatilia mambo yake ya elimu, anataka kupata masters. Sasa hapo nyumbani lazima awe na mfanyakazi mwingine ili aweze kumsaidia mume wake sometimes ambapo Terry anakuwa yupo shuleni. So huku nakuja kuonyesha huyu sekretari ambaye alikuwa anaongea na sister wake na Chidozie kwamba aanze kumfuatilia bosi wake kwa sababu bosi wake anampenda, yani alidanganywa na yule dada. Sasa leo tunamuona yupo ofisini hapa, ameanza kumfuatilia bosi wake, amemletea vizawadi leo, amemletea keki hiyo, anamwambia bosi, hii keki nimekuletea, naomba uweze kuila. Basi bosi wake anamwambia nashukuru, lakini unafahamu mimi silagi keki za namna hii hapa, kwa hiyo nashukuru kwa zawadi yako hiyo. Basi akawa kama amefeli hivi, akawa ameondoka zake. Baadaye amerudi hapa, amemletea file bosi aweze kusign. Jamaa akawa analalamika, anasema da, sema nimechoka sana, nitasaini baadaye, utakuja kuifuata baadaye, alafu nahisi kama vile mabega yananiuma. Basi huyu dada akaona hii ndio opportunity ya kuweza kumuingia bosi wake, kwa sababu dada yake na Chidozie alisema kwamba huyu jamaa anampenda huyu binti. Sasa binti akanyanyuka akajifanya kama anaenda kumfanyia massage Chidozie. Sasa jamaa yetu akashtuka akasema, wewe mbona uogopi kwamba hii ni ofisi alafu unataka kufanya kitu gani? Basi huyu sekretari akasema kwamba nisamee, nilitaka nijaribu kuku weka vizuri mabega yako. Jamaa akasema wewe huu ni ujinga gani? Hujui kwamba mimi ni bosi wako, alafu mwisho wa siku hii ni sehemu ya kazi, watu wakiingia wakitukuta tunafanya hivi, afu mbona umekuwa na confidence ya kufanya hivi, nani amekwambia? Basi huyu demu akafunguka akasema nisamee kwa sababu dada yako aliniambia kwamba unanipenda, so nianze kujionyesha ili uweze kupata nafasi ya kuweza kunitongoza, kwa sababu unashindwa kuniambia kwa sababu mimi sifahamu. Basi jamaa yetu akasema wewe ni mjinga sana, yani wewe ni mpuuzi, nataka sasa hivi uondoke hapa. Basi huyo sekretari akawa ameondoka hapo, na jamaa yetu akawa anajiuliza, huyu dada yake amefanya kitu gani? Basi baadaye anapotoka ofisini akaamua kumpigia dada yake simu, akamuuliza, hivi dada, umemwambia nini yule mfanyakazi wangu? Mbona unamsababishia mtoto wako apoteze kazi kwa sababu ya tamaa zako za kipumbavu? Yaani wewe unahisi kwamba mimi namhitaji yule mwanamke au unahisi nikiwa naye ndo labda atapata mimba? Mimi nimeshakwambia kwamba Terry anazaa, lakini hatujaamua tukupata mtoto kwa sasa hivi, tuna malengo yetu. Basi dada yake anasema kwamba mimi nakusaidia wewe mwenyewe na maisha yako baadaye, sitaki kakaangu afe ama awe mzee hajapata mtoto kwa sababu ya mwanamke ambaye anamng'ang'ania ambaye hawezi kushika mimba. Kwa hiyo utajua mwenyewe ulichokifanya, lakini huyo mwanamke hapo ofisini ndio mwanamke ambaye anakufaa sasa hivi. Basi jamaa yetu akasema kwamba kitu ambacho nakusikitikia ni kwamba umemfanya mtoto wa watu aweze kupoteza kazi, kwa hiyo utajua mwenyewe utampatia wapi tena ajira, kwa sababu namtimua ofisini kwangu. Akawa amerudi nyumbani. Tunamuona hapa amekutana na Terry. Terry anamwambia mume wake kwamba sasa hivi bwana chuo kinanibana sana. Yaani unajua nimekuwa nikifuatilia afu wiki ijayo nina testi. Unajua kumbe ni changamoto sana kupata masters kama hivi. Jamaa akasema kwamba usijali mke wangu, kwa sababu kitu ambacho ulikuwa unakitaka ni hiki, basi kipambanie, alafu pia nakusaidia kwenye hizo testi zako uweze kufanya vizuri zaidi. Yaani tutaweza kusoma pamoja. Basi demo akawa amefurahi sana. Jamaa anampenda sana mke wake huyu hapa, japokuwa kuna changamoto ya kutokupata watoto, yani kushika mimba huyu mke wake. Basi tunakuja kumuona baadaye Chidozie alikuwa anafanya zake kazi kwenye laptop na anamwangalia mke wake amelala kwenye kochi. Kitu ambacho kinamuumiza ni kwamba mke wake hawezi kushika mimba, so anaumiza kichwa sana kwamba afanye kitu gani chingine akifanya aweze kupata furaha ya kupata mtoto. Basi leo tunakuja kuona jamaa yetu amempakiza mke wake kwenye gari na wamefika hospitali hapa, na anakuja kumwambia ukweli mke wake kwamba samahani sijakwambia haya kutokea nyumbani, lakini nimeamua kuja kwenye hii hospitali na tutafanya ile plan B yetu ambayo tulikuwa tukizungumza siku zote. Plan B ni ipi? Ni kwamba Chidozie baada ya kuona mke wake kila akipata mimba inaharibika, basi ameona ni vyema aweze kumpatia mwanamke mwingine mbegu zao ili aweze kuwabebea mimba. Umeona kama teknolojia sasa hivi ambayo inaruhusu haya mambo. Sasa mke wake hapa anamwambia kwamba kweli umeamua kufanya haya mambo? Jamaa akasema ndio, kwa sababu ni option yetu ya pili tulijiwekea kwamba kama itashindikana mara tatu ambayo tayari imeshindikana, basi tutaweza kutafuta mwanamke ama hospitali ambayo inaweza akatusaidia kutafuta mwanamke ambaye anaweza akatubebea ujauzito. Basi demo hapa kanasema kwamba nashukuru sana mume wangu, sikutegemea kama unaweza ukafikia haya maamuzi. Umeona? Sasa tunakuja kuonyeshwa hapa daktari huyo hapa ambaye yeye alikuwa na uwezo ama hospitali yake hii anapofanya kazi hapa wana uwezo wa kutafuta mwanamke na wakatumia hiyo teknolojia mpya kuweza kupandikiza mbegu kwa mwanamke mwingine. So hapa anawaambia kwamba hii process inawezekana na tayari kuna wanawake ambao wanaweza wakafanya hiyo kazi. Kwa hiyo sasa hivi hapa ni nyie kukubaliana kusign na tuweze kutafuta mwanamke ambaye anaweza fikia makubaliano yenu alafu akawabebea huo ujauzito. Basi upande wa pili tunakuja kuonyesha huyu mwanamke anaitwa Joy. Huyu Joy bwana alikuwa na mdogo wake hapo, anamwambia kwamba we kila siku nilikukopea pesa yangu alafu hujanirudishia mpaka leo. 10K Hujanirudishia mpaka leo, una shida gani? Kila siku unaniahidi tu. Basi mdogo wake anamwambia kwamba dada, ndakupa bwana ile pesa, mimi ndakupatia, alafu na shida na pesa kama nilivyokuambia, nisaidie tena alafu ndakurejeshea kwa pamoja. Basi dada yake anasema kwamba ungekuwa umesimama umeenda kutafuta kazi usingekuwa unaniombaomba hela kila siku, so sasa hivi hiyo pesa sikupi mpaka urudishie pesa yangu ya mwanzo. So huyu Joy ndio mwanamke ambaye daktari alikuwa amemtafuta, ama ni mwanamke ambaye anaweza akafanya hii kazi ya kubeba ujauzito wa hawa washikaji wawili, namaanisha Chidozie pamoja na mke wake Terry. So daktari akasema kwamba tumeshapata mwanamke, tumeongea naye na amekubaliana hayo mambo, so ni siku tu ya kuweza kufanya hilo jaribio na tuweze kupata results baada ya wiki kwamba mimba imeingia ama vipi. So jamaa yetu hapa usiku alikuwa anaongea na mke wake, anamwambia kwamba usijali mke wangu, tumeamua kufanya haya mambo, tutayafanya na tutaweza kukamilisha. Demu wake akamwambia kwamba vipi kama hiyo mimba haitoweza kushikwa, I mean huyo mwanamke hawezi kubeba hiyo mimba, itakuwaje? Jamaa akasema tutajaribu tena. Demu akasema hii process ni gharama sana, unadhani hiyo pesa tunayo? Ukizingatia sasa hivi mimi nimeacha kazi na nasoma, unalipa mpaka ada kule, alafu mwisho wa siku hii process tunatoa pesa nyingi sana, ikifeli mara ya kwanza tuwezi kurudia mara ya pili kwa sababu ni expensive ama ni gharama. Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu, hamna kitu ambacho nitafurahi kama ni kuona wewe ukiwa na furaha. Kwa hiyo hata kama itakuwa gharama kiasi gani, ofisi yangu sasa hivi inafanya vizuri, naingiza pesa ya kutosha, kwa hiyo tutaweza kuafford tu hiyo kitu mpaka tuweze kupata furaha yetu. So huko nakuja kurudishwa tena kwa Joy na mdogo wake alikuwa anaongea naye hapa kuhusiana na masuala ya kazi na vitu kama hivyo hapo. So hapa jamaa anasema kwamba sister, ile pesa yako bwana mimi nitakurudishia, ila kama nilivyokuambia na shida ya 10K tena, kwa hiyo naomba unisaidie. So dada yake hapa anamwambia kwamba we kila siku bwana ni mtu ambaye umekuwa ukilalamika sana masuala ya pesa. Kumbuka kwamba hawa sio ndugu wa kuzaliwa pamoja, lakini ni watu ambao wamekutana mjini na wakawa tu na ukaribu wa kuitana dada na kaka. So hapa tunamuona Joy akampatia pesa yule jamaa, akasema kwamba pesa yangu naomba irudi. Kumbuka kwamba Joy hivi vipesa ambavyo amevipata ni baada ya kukubali ile process ya kuweza kubeba mimba kwa ajili ya watu wawili hao, yani hiyo familia kuwabebea mimba. So hapa jamaa yetu unaambiwa kwamba process yote ishakamilika, na hapa Terry alikuwa amepokea simu kutoka kwa daktari kwamba dem tayari mimba imeingia, yani amepata vipimo na imeonyesha kwamba ni mjamzito. So amefurahi sana. Chidozie alikuwa anaingia hapa na anapata taarifa hiyo kwamba oa, yule mwanamke tayari ameshapata ujauzito, mume wangu tunaenda kupata mtoto na sisi. So jamaa anafurahi sana baada ya kusikia taarifa hizo hapo, anamkumbatia mke wake, anafurahi. So hapa tunakuja kuonyesha siku ya leo daktari alikuwa anaonyesha yule mwanamke ambaye tayari sasa amewabebea mtoto wao, kwa sababu Chidozie pamoja na huyu mke wake Terry waliweza kuomba waweze kumuona huyu mwanamke, japokuwa waga hawaonyeshwagi hao watu mpaka siku ambayo anaenda kujifungua. So leo hapa tunaona Terry ameenda kumuona huyu Joy hospitali hapo wamekutana. Joy ni mtu fulani hivi mpole sana. So hapa Terry anaenda kumshika tumbo lake na anasema naomba nishike tumbo lako, naweza nikafanya hivyo? Joy anamwambia sawa, shika. So hapa tunaona wanafurahi sana baada ya kuona kwamba tayari mambo yameshakamilika, yani wanatarajia kuwa wazazi na wao. Sasa baadaye baada ya haya mazungumzo kuisha, tunamuona Terry amemfuata huyu Joy akamwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu, nimefurahi sana, nashukuru kwa kuweza kuniletea furaha, kwa sababu mbeleni nakuja kuwa na furaha sana ambayo chanzo kikubwa itakuwa ni wewe. Sasa ningependa uchukue hii kadi yangu na utapopata matatizo yoyote ama utapohisi hata mtoto anapiga tumboni kwako, naomba uweze kunijulisha kwa sababu nitasikia faraja sana. Basi Joy akawa amechukua hiyo namba ya Terry na Terry akamkumbatia Joy akamwambia kwamba wewe sasa hivi ni kama familia kwangu, kwa hiyo naomba uweze kujihisi uko free kabisa. Basi tunakuja kumuona Joy alikuwa nyumbani kwake na amelala hapa, anakumbuka yale maneno ya Terry, anamwambia kwamba wewe sasa hivi ni familia na ukipata matatizo yoyote naomba uweze kunipigia. So anapata faraja sana kwa sababu historia ya Joy ya nyuma ilikuwa ni historia mbaya sana, yani hajawahi kupata mtu kumwambia haya maneno kwamba wewe ni kama familia, ukipata matatizo nipigie. So akajisikia faraja sana baada ya kukumbuka yale maneno ya Terry. So tutakuja kumuona huku Terry alikuwa na pika zake, na hapa tunamuona huyu mfanyakazi wao ambaye yupo pale ndani. Basi jamaa yetu hapa anaingia jikoni ambaye ni Chidozie, yani mume wa Terry, anamwambia kwamba umejiandaa kwa sababu unafahamu dada yangu anakuja leo Unafahamu yule dada akija, yani Adora, inakuwa ni vita hapa ndani. So anamwambia kwamba mbona mfanyakazi hujamwambia aondoke, kwa sababu unafahamu akijaga hapa anaongea maneno ya shombo ambayo mfanyakazi hataki kuyasikia. So anamwambia kwamba nilimwambia abaki anisaidie kupika pika kwa sababu unafahamu mpaka sina nguvu ya kumpikia dada yako, yani nafanya hivi kwa sababu tu ni ndugu yako. Basi jamaa anasema kwamba jiandae kwa sababu ameshafika, naenda kumfungulia hapa. Kweli bwana, tutamuona Adora ameingia hapa, ameingia ndani na anategemea kiingiaga hapa, anatamani kumuona Terry akiwa na kitumbo, lakini uaga ni tofauti. So hapa ameletewa chakula, Terry amemandalia hapa. Basi Adora anashangaa kwamba huyu mdada ni nani? Yaani kwamba wewe Umeagiza mpaka house girl wa humu ndani. Yani mimi na huu mwili wangu nishakwambia naweza nikafanya kazi masaa 24. Wewe na hicho kimwili chako, alafu hauna mambo mengi, umetafuta mpaka msichana wa kazi, yani wanawake wa sasa hivi. Umeona kitu ambacho umeoa mdogo wangu, umeona? So bado tunamuona hapa Adora ni haishiwi maneno. So hapa Terry akawa anacheka tu, akawa na confidence kwa sababu siku ya leo si ana taarifa nzuri kwamba wanatarajia mtoto. Basi akawa ameenda kukumbatiwa na mume wake hapa. Basi Terry akasema kwamba siku ya leo tuna taarifa nzuri. Sikiliza, na sasa hivi hapa natarajia kupata mtoto kwa sababu nina ujauzito. Basi Adora akacheka sana akasema ujauzito? Kwa nishakwambia unaniona mimi ni kipofu, siuoni wewe ujauzito uko wapi? Basi akasema huu ni ujauzito wa wiki tu, hauwezi kuonekana. Adora akaanza kuona msiniambie kwamba ni serious. Mdogo wangu unaenda kuitwa baba nawe? Akaanza kusikia raha sana, lakini tunafahamu kwamba kumbe Terry hawezi kubeba ujauzito, so amepandikiza kwa mtu mwingine. Lakini jamaa yetu hapa Chidozie akawa pretend kumshikashika tumbo, yani kwamba mke wangu ana ujauzito, yani ili Adora tu afurahie kwamba kuna mtoto anakuja. Basi Adora akaanza kucheka sana. Champagne iliyoletwa pale akaishika akasema mfungueni, fungueni, nina furaha sana niweze kunywa hii champagne yote leo. Umeona? So Chidozie akawa amesikia faraja baada ya kumuona dada yake ameanza kucheka cheka siku ya leo. Basi tunakuja kuwaona hawa watu wawili usiku wanaanza kupiga story kwamba haya mambo yatakuweje. Yani unajua hii itakuwa ni stress sana, inabidi nianze kuvaa tumbo feki, yani ni watu waamini kwamba na ujauzito, kwa sababu huyo mtoto akija siku hiyo tunasema mtoto wetu, watu niamini wasipoona tumbo, yani hizi siku za ujauzito na mimi lazima niwage navaa matambara. Umeona? So hapa anakubaliana hicho kitu, na tunaona simu ya Terry inaita. Jamaa yetu anasema kwamba Terry, simu yako inaita, ni namba mpya hiyo hapo. So Terry anapokea, anakuta ni simu ya Joy. Joy amempigia simu anasema kwamba kwa mara ya kwanza nimeona mtoto amenipiga tumboni. So Terry hapa anasikia raha sana, anasema amekupiga tumboni? Hem, niambie unaishi wapi, nitumie address nije kuona, kwa sababu ni kitu cha faraja sana umeniambia. Basi ilikuwa ni usiku sana. Hapa namwambia Chidozie kwamba huyu ni Joy. Joy amesema kwamba mtoto amepiga leo kwenye tumbo lake, so inamaanisha kwamba mtoto wetu yuko mzima kwenye tumbo na ana afya nzuri. Basi jamaa yetu akasema okay, lakini umepata wapi namba ya Joy, kwa sababu haturuhusiwi kuwa na namba za hawa watu. Terry akasema nilichukua namba ya Joy siku ile kwa sababu unajua hii ni mimba yangu muhimu sana, siwezi nika kaa pembeni, yani siwezi nikakaa bila kupata taarifa yoyote kuhusiana na tumbo la huyu mdada. So nilimpatia kadi yangu aweze kunitafuta, na unavyoona kama hivi amenitafuta kuniambia mtoto amempiga kwenye tumbo, so tunatokea tu tukamuone huyu dada. So jamaa yetu anasema sawa, utaenda kumuona kesho, sasa hivi usiku muda umeenda sana, kwa hiyo subiri mpaka kesho. Terry anasema okay sawa, kesho tutaenda. Kweli leo ameenda kumuona Joy. Joy anaishi sehemu fulani ya uswahilini sana, yani sehemu fulani ya hovyo. Umeona, yani ni yale mazingira ambayo yani kuna wizi, uchafu. So hapa Terry akawa amepata hasira sana, akamfuata yule daktari kwenye ile hospitali ambayo anafanya hii huduma, akasema kwamba hivi nyie wanawake ambao mnawatumia waweze kuwabebea mimba watu wengine ama familia nyingine, mnajua wanapoishi kweli? Kwa sababu uliniambia kwamba mtoto wangu atakuwa safe, yani hiyo mimba ya huyo dada atakuwa sehemu salama na atakuwa anaishi vizuri, anakula vizuri. Hivi unafahamu huyo Joy anapoishi? Lakini nimesikia uchungu sana baada ya kwenda kumuona, anaishi sehemu mbaya mbovu ambayo itakuwa sio salama kabisa kwa mtoto wangu aliyepo tumboni. Hichi ni kitu ambacho mimi sijapendezwa nacho kabisa. Daktari akasema unafahamu kwamba nyie kazi yenu kutoa pesa na kusubiri mtoto wenu aweze kuzaliwa. So Joy akasema sawa, lakini kitu muhimu ni kuweza kuhakikisha kwamba mama mjamzito anakaa sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi nilichokiona kwa Joy sijapendezwa nacho kabisa, na nitachukua maamuzi yangu mengine tofauti na taasisi yenu. So akawa ameondoka hapa na amemwambia mume wake kwamba nyumbani sasa anamwambia kwamba mimi sijaridhika kabisa kumuona Joy akiwa kwenye mazingira yale pale. Ukitegemea yule mtoto wetu ni wa kwanza, alafu ni mtoto ambaye anatakiwa awe na afya nzuri. Kwa hiyo kitu ambacho nakuomba kama utakubali tuweze kumuita Joy aweze kukaa na sisi. Mume wake akasema kumuita akae na sisi, huoni kwamba hilo ni wazo ambalo sio zuri, kwa sababu atakuwa hapa ndani ana ujauzito, alafu wewe pia unaonekana kama vile una ujauzito. Akasema no, basi unadhani tukimpangia nyumba itakuwa ni wazo zuri? Terry akasema no, tusimpangie nyumba kwa sababu atakuwa anakaa mwenyewe, itakuwa bado ni hatari kwake, nataka tukae wote hapa. Basi jamaa yetu akasema sawa, kama umeamua hivyo tutamuita Joy aweze kukaa na sisi hapa nyumbani. Kweli bwana, leo tunamuona Joy akawa ameingizana kwenye nyumba ya Terry pamoja na Chidozie na amekaribishwa hapa, anamwambia kwamba karibu sana Joy, hii ni nyumba yako sasa hivi, yani kwa miezi ambayo utakuwa una ujauzito, basi jihisi uko nyumbani hapa. Basi Terry akaanza kumuonyesha Joy, hii ni sebure, hii hapa ni sehemu ya kupata chakula, lakini pia huku ni chumbani kwako, kama amempeleka pale, mambo yakawa fresh. Basi Terry pamoja na Chidozie wana furaha sana baada ya kuona kwamba mambo yetu sasa hivi yanaenda kunyooka, kwa sababu tunaweza kupata mtoto sio muda mrefu. Wanapenzika hapo jikoni. Basi tunamwona Joy hapa akawa anawachungulia watu wawili wanapata mapenzi hapo, akasema samahani, nilikuwa na wauliza kama mnahitaji chochote. Hawa akasema hapana, yani sisi ndio tunatakiwa tukuulize.
Unahitaji nini? Umeona? Afu samahani sana kwa sababu tumekuacha mwenyewe huko sebleni. Basi Joy akasema basi niko zangu chumbani naenda kupumzika. Hawa watu wawili wakaanza kujiongelesha wao wenyewe, wakasema tumezoea kuwa wenyewe, tumezoea kujiachia, tumesahau kwamba kuna mtu hapa ndani, itabidi tupunguze haya mambo yetu. Yani wamekuwa kikisiana kisiana hadharani na vitu kama hivyo hapo. Joy huku anafikiria, anawaangalia kwenye picha zao hapa sebleni kwamba okay, kwa hiyo hawa ndo wapenda nao. Anashika picha ya Chidozie pale, anashika picha pia ya Terry, anaona okay, huyu mwanamke ana bahati sana ya kupata mwanaume, anampenda, anamjali, japokuwa na changamoto, lakini hakuna kitu ambacho mwanaume wake anamuonyesha kama ni tofauti kwake. Okay, sawa. Basi leo tunakuja kumuona Terry alikuwa anamwagiza huyu house girl wake vitu sokoni, anamwambia kwamba niletee vitu fulani, vile vitu ambavyo mama mjamzito anavipata. So huyu house girl wake akamwambia kwamba haya, hujazoea kula hivi vitu, yani hivi vitu sijawahi kuona unaviagiza hapa ndani, vipi kwani? Terry akasema haujui kwa sababu nina ujauzito. So house girl wake hapa anamwambia, "He, una ujauzito dada? Hongera sana. Sunda, beba katoto hapa kachanga hapa ndani. Nashukuru sana kwa kuniambia. Nilikuwa sifahamu bwana, nitakuwa nakupikia sasa hivi vyakula ambavyo mama mjamzito anatakiwa kula. Mimi nilikuwa sijui." Kumbuka Joy yuko pembeni hapo anasikiliza uongo wa Terry kwa huyo house girl wake, anamwambia kwamba ana ujauzito wakati Joy ndo anatumia hivyo vitu. So ni kama Terry anawaaminisha watu wote kwamba ni mjamzito ingalia kuwa ni uongo. So hapa house girl ameondoka akawa ameenda kuchukua hivyo vitu. Hapa Joy akamfuata Terry akamwambia, nimesikia umemwambia house girl kwamba wewe ni mjamzito. Kwani wewe ni mjamzito? Terry akasema no, inabidi kila mtu afahamu kwamba ni mjamzito ili mtoto akija nikisema ni wa kwangu asishangae. Wao wanajua kwamba nilikuwa mjamzito. Basi Joy anasema ah, okay sawa, hapa nimekuelewa. Lakini unatakiwa ufahamu kwamba wewe hauwezi kuzaa, mimi ndo mama huyu mtoto. Lakini sawa, nimekuelewa kitu ulichomaanisha. So hayo maneno ambayo aliongea hapo Joy kimasiara yalimfanya Terry ajisikie vibaya sana kwamba hiyo mimba akumbuke kwamba ni ya mama mwingine, yani imetoka kwenye tumbo la mama mwingine, yeye hawezi kushika mimba. So akawa amejisikia vibaya lakini akapotezea. So huku nakuja kuonyeshwa Terry pamoja na mume wake Chidozie alikuwa yuko hospitali ameenda kufanya check up kwa ajili ya kujua afya ya Joy iko vipi. So akawa anagundua kwamba mtoto yuko fresh na mambo mengine yanabidi yaendelee, na mtoto ambaye yuko tumboni ni mtoto wa kike. So wakawa wamepata taarifa kwa mara ya kwanza kwamba tunaenda kupata mtoto alafu mtoto wetu ni wa kike. Basi wakawa wamefurahi sana. Kumbuka haya maneno wa kumwambia Joy, yani wa kumwambia mtoto ni wa jinsia gani. Basi hapa wakawa wametoka hospitali na Joy alikuwa kwenye gari pia. So wanaposhuka kuelekea nyumbani hapa, Joy akasema nahisi mtoto yupo tumboni ni wa kike. He, wakawa wameshangaa, umejuaje kwamba huyo mtoto ni wa kike? Akasema mama wa mtoto lazima ajue jinsia ya mtoto kabla hata hajazaliwa. So najua tu ninachokihisi tumboni kwangu yupo mtoto wa kike. Ni kweli walichoambiwa na daktari ni hicho hicho. So wakawa wameshangaa pale, wakasema okay sawa, ni kweli mtoto aliyepo tumboni ni wa kike. Basi leo Chidozie alipokuwa ofisini akaanza kumuuliza mfanyakazi wake kwamba unafahamu sehemu ambazo wanauza nguo za watoto ambazo ni kali sana. Basi huyu mfanyakazi wake akasema ya, nafahamu sehemu kama mbili tatu hivi ambazo zinahusiana na haya mambo, unataka nikupe address ya wapi? Kuna sehemu hii hii na hii. Basi Chidozie akawa amechagua option yake, na tunaona leo amemletea Terry mke wake vitu ambavyo vinahusiana na watoto, lakini pia zawadi zake mwenyewe binafsi. Amemwekea na ujumbe hapo kwamba mke wangu, nashukuru na tutaenda kuwa na familia nzuri sana. So hapa Terry alivyokuwa ni mwanamke ambaye yuko wazi, akawa anamwambia Joy hapa kwamba mume wangu ameniletea hivi vitu kwa sababu tunaenda kutarajia kupata mtoto karibuni. So angalia huyu mwanaume yuko sweet sana. Basi Joy akawa anasikia hapa, lakini anasikia uchungu ndani, anaona okay sawa, umeletewa wewe lakini hauna ujauzito, mimi ndo mwenye ujauzito. Terry akasema usijali, hivi vitu kama vivi tunaweza tukashare wote tu, nikakupatia pia wewe kidogo. Lakini kuna maneno ambayo Joy anayatoa kwa Terry yanamuumiza sana kwamba hivyo vitu alitakiwa apewe Joy sio Terry, umeona, kwa sababu yeye sio mtu ambaye ana ujauzito. Basi leo tunakuja kumuona hapa Terry amechukia sana baada ya kuambiwa maneno fulani na Joy. Akawa anamwambia mume wake baada ya kurudi kazini, akamwambia hivi, unafahamu huyu mwanamke hapa ndani nakaa naye sawa na mtoto wangu tumboni, lakini ana maneno fulani hivi ya kukera sana. Yani kuna maneno anayoongea hayana kabisa mantiki, yani mimi sielewagi kabisa. Anasema kwamba sometimes ile mimba eti mwenye mimba ndo mama wa mtoto, haelewi kwamba ile mimba tumempandikiza tu kwake na yeye sio muhusika wa ile mimba. Mimi ananiudhi bwana. So hapa akawa amechukia na jamaa yetu anamwambia kwamba nitaongea naye na usijali, ile ni situation tu, unajua mwanamke akiwa na mimba kuna maneno fulani anayoongea hutaki kuchukulia serious sana bwana. So Terry akaona kama vile mume wake amsikilize, akasema ah, na wewe kama vile unamtetea, akawa anataka kuondoka. Ile anafungua mlango tu anakutana na Joy, kumbe alikuwa anawasikia hapo. Joy akapretend akasema samahani, nimekuja kukuomba radhi kwa maneno ambayo nilikupatia mchana, nilihisi kwamba amekukera, alafu mimi pia nimejihisi kwamba yale maneno sio mazuri, kwa hiyo naomba unisamee. So hapa jamaa yetu akawa amemuonyesha ishara mke wake kwamba Unaona, nilikwambia kwamba huyu ni mwanamke ambaye ni mjamzito, kuna maneno anayatoa, sio kwamba anapenda, yanamtoka tu mwenyewe. Basi hapa mambo yakawa yameisha. Tunakuja kuona leo Terry pamoja na Joy wamekaa pamoja na angalia TV hapo, na Joy akamwambia Terry kwamba emgusa, angalia mtoto amenipiga tumboni, shika hapa uone. Kweli Terry alivyoshika tu mtoto pia akawa amepiga pale tumbo la Joy. Akasema oh, angalia kanapiga kweli bwana. Akanamuita bwana, anasema baby girl, mama yako yuko hapa pembeni na sipati picha siku ambayo nakuona kwa macho. So Joy akawa anasikia maneno kwamba mimba ninayo mimi, alafu unasemaje una hamu sana ya kumuona huyu mtu ambaye ninaye tumboni kwangu mwenyewe kuliko hata mimi. So akawa kama vile anamshtukia, lakini anakausha tu. Ghafla bwana anaingia hapo Chidozie na anamwambia mke wake kwamba hey, dada yangu amekuja, dada yangu yuko hapa sasa hivi anaingia hapa ndani kwa sababu mlinzi ameniambia yuko hapa ndani. So Terry akawa amechanganikiwa, akamuita Joy huku chumbani akamwambia kwamba hey, huyu anayekuja ni dada wa mume wangu. Sasa akiona kama mimi sina mimba na nishamwambia nina mimba ya wiki, ataweza kunishangaa baada ya kutokuona tumbo langu. So nachotaka hapa ni wewe ujifiche huku, asikuone kabisa, yani asione mwanamke mwenye mimba hapa ndani, kwa sababu unafahamu sisi tuna fake hapa, yani anatakiwa kufahamu kwamba mimba ninayo mimi mwenyewe. So inabidi ukae kwenye chumba usitoke, alafu pia naomba unisaidie unitengeneze vizuri nionekane kama na ujauzito kweli. Joy akaamua kukaa kwenye hicho chumba na akamtengeneza Terry aonekane kama yeye ndo mwenye ujauzito. Sasa dada yake amekuja hapa anamwambia vipi? Yuko wapi? Yuko wapi Terry? Mbona simuoni? Basi jamaa akasema kwamba nishakwambia dada, nishakwambia kwenye hichi kipindi mimi mwenyewe ndo natakiwa nikuambie uje, sio wewe unakuja tu nyumbani bila taarifa. So dada yake akasema wewe sikiliza, yani sasa hivi ndo natakiwa nije bila taarifa kwa sababu nakuja kumuona kiumbe ambaye yupo tumboni kwa mke wako. Sija kuona wewe wala sija kupiga story hapa, nimekuja kumuona mtoto. So niambie Terry yuko wapi? Terry akawa ametokea hapo na amefake ujauzito, yani ameweka vitu kwenye tumbo lake kuonekana kama vile ana ujauzito. So hapa tunamuona Adora anafurahi, anasema ehe, kitu ambacho nilikuwa nahitaji siku zote ndio hicho hapo. Hebu muangalie. Angalia sasa hivi ulivyopendeza. Sasa mlichokuwa mna delay delay kuto kupata mtoto ni kitu gani? Umeona eh? Sasa baadaye tunakuja kuona Chidozie pamoja na Terry wameitana pembeni, anasema hivi dada yako vipi anaondoka? Terry anasema kwamba umeniambia dada yako analala? Jamaa anasema ndio. Chidozie ameambiwa na dada yake kwamba dada yake haondoki siku ya leo, ataondoka siku ya kesho. Kwa hiyo kumbuka kwamba humu ndani kuna Joy. Joy amejificha mule chumbani, ina maana hiyo siku anatakiwa Joy asitoke kabisa chumbani. Terry anasema nimekuwa nikimpelekea chakula Joy chumbani na ameshachoka kukaa chumbani, afu unaniambiaje dadako aondoki? Nakumbuka kwamba mimi na fake tu mimba, mimi nitaichosha sometimes nitaitoa afu anione. So ni kitu ambacho unatakiwa ujitahidi yeye aweze kuondoka siku ya leo. Jamaa anasema kwamba unafahamu siwezi nikamfukuza dadangu hapa, inabidi tu tuvumilie na huyo Joy akae tu huko chumbani. Basi tunamuona hapa Adora ameingia, anasema mnaongea nini? Mbona mnaongea sauti ya chini? Wanasema hamna hamna, tuna discuss tu mambo mengine ya kifamilia. Adora anasema okay sawa, mimi naenda chumbani, nimechoka sana, inabidi nikapumzike. Basi wanamwambia sawa, sisi tupo hapa bado tunaongea ongea. Basi tunaona hapa Adora kumbe alikuwa hajaenda akalala, amerudi sebleni akawa anachezea zake simu, anaangalia vitu kwenye mitandao. Joy aliona huu ndo muda sahihi kwa sababu watu wamelala, ngoja nini nitoke kidogo niosheoshe macho kwa sababu nimekaa siku nzima chumbani. Basi anapotoka chumbani anakutana na Adora akiwa sebleni, anamwambia he? Adora anashangaa, anasema wewe ni nani? Wewe ni mwizi eh? Akawa anamuita Chidozie, anamwambia mdogo wangu njoo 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 njoo. Muone huyu mwanamke, huyu ni mwizi. Anafanya nini hapa? So Chidozie ikabidi tu amueleweshe dada yake, akamwambia tulia, huyu sio mwizi, kaa tukueleweshe. Baada ya kumuona pia Terry hana ujauzito, umeona eh? Akawa amekaa naye hapa, anamueleza kwamba tuliamua kufanya hii process mpya ambayo imekuja sasa hivi, yani kupandikiza mimba kwa mwanamke mwingine, kwa sababu mke wangu inaonekana hawezi kubeba ujauzito, yani hawezi kuhimili kubeba ujauzito. So Adora hapa haelewi kabisa mambo ya teknolojia, anamwambia hivi nyie mnanifanya mimi ni mjinga, hakuna vitu kama hivyo. Yani unataka uniambie kwamba hujalala na yule mwanamke, lakini mbegu zako na mke wako zimepandikizwa kwake, alafu awazalie mtoto awe wa kwenu. Hivi nyie mna hivi unajua mama inabidi akutoe wewe tumboni ndo awe mama yako. Sasa unaniambiaje kwamba huyo mtoto atakuwa wa Terry ingalia kuwa Joy ndo ana ujauzito? Hebu acheni ujinga, mimi sielewi hichi kitu. Umeona, nishakwambia kwamba huyu mwanamke Terry sio mwanamke. Kwa hiyo kama vipi wewe inabidi huyo uliyempa mimba ndo uweze kumuoa huyo. Kwa sababu mimi sikuelewi kabisa. Basi hapa unaambiwa Adora akawa amekasirika sana na mkaripia kaka yake. Basi hapa Joy akaamua kuongea kitu, akasema hivi wewe, we mama uko vipi?
Yani wewe unatakiwa umsupport mdogo wako kwenye hii situation kwa sababu amehangaika sana kupata mtoto na wapo kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 5, wanapendana hawa, ndio maana wameamua kufanya process hii. Hii ni process ambayo ipo sasa hivi na mimi nimebeba ujauzito kuwapatia furaha hawa watu wawili. So inabidi wewe kama dada yake ama ndugu yake inabidi ufurahie kama mtu wa nje ameamua kujitolea kufanya hivyo kuwapa furaha. Wewe kwa nini uwasupport kwenye hili swala? So hapa Adora kama amechukia sana baada ya kumuona Joy anamkaripia. Anamwambia wewe, yani wewe unanikaripia. Chidozie, unamwangalia huyu ananikaripia mimi dada yako kweli? So Chidozie anasema kwamba hamna, mimi sasa nifanye vipi? Akawa ameenda jikoni na Terry. So hapa akanasema kwamba hivi unaona kitu ambacho amefanya Joy? Kile ni kitu kizuri sana kumkaripia sister, yani atakuwa amejifunza pale. Unajua ametutetea sisi wawili. Joy akawa ameingia pia hapo jikoni kuenda kuwaomba msamaha kwa kitu ambacho alikiongea pale mbele ya dada yake na Chidozie. Akasema nisameheni kwa sababu nimejikuta tu maneno yananitoka baada ya kusikia yale maneno machungu sana ambayo dada yako alikuwa anaongea. Lakini hapa jamaa yetu akasema hapana, hapana. Hivi unajua umenifurahisha kiasi gani? Yaani unajua umenifurahisha kiasi gani? Nimependa kitu ambacho umekifanya pale na shukrani sana kwa sababu huyu dada amezoea sana kutuambia maneno mabaya sisi. Mimi pamoja na mke wangu. So Joy akawa na smile hapa baada ya kuona watu wawili wamefurahi baada ya kufanya kile kitendo. Basi akawa amekaa siku ya leo hapa na waza vitu vingi sana kwa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale, wamefurahi kwa pamoja. Anawaangalia watu wawili wenye mapenzi yao, wanaangalia movie, wanakula popcorn pale, wanachekelea, wanakumbatiana. Yeye amekaa pembeni na tumbo lake, lakini anatamani yale maisha, lakini ndio hivyo sasa afanye vipi? Huku unakuja kuona baadaye huyu Chidozie pamoja na mke wake walikuwa wanajiandaa kutoka out leo, na tunamuona hapo Terry amevaa vazi lake jeupe, amependeza na ameweka pia kale ka kitumbo ambacho watu wanatakiwa waone huko nje kwamba ana ujauzito. So hapa umejiandaa vizuri na wanataka kutoka. So Joy akasema pia naweza nikajiunga na nyie niweze kutoka na nyie kwa sababu nimeboeka kaa hapa ndani peke yangu. So hawa watu wawili wakasema hapana. Sasa Terry sasa akasema inawezekanaje watu wakiona mimi na wewe tuna ujauzito alafu tunatembea na mwanaume mmoja wataanza kusanuka, baadaye watakuja kuona kwamba vile mimi nilikuwa labda sina ujauzito. Yaani nahisi kama vile wataweza kuelewa. So inabidi tu tukuache wewe hapa nyumbani. So Joy akawa anajisikia vibaya sana baada ya kuambiwa yale maneno na Terry. Terry kweli akawa ameshikana mkono na mume wake na wakawa wameondoka, yani kwamba yeye anajifanya na ujauzito, watu wakimuona huko nje wajue tayari ana ujauzito. Basi unaambiwa wameenda out, wameenjoy. Baada ya kurudi usiku wanakuja kumkuta Joy amelala kwenye chumba cha kwao, ame relax kabisa amelala. Lakini alivyoulizwa kwa nini ameenda kulala kule akasema kwamba AC yake chumbani ilikuwa inasumbua, so ndio maana ameenda kulala kwao. Lakini kulikuwa na chumba pia cha wageni ambacho angeweza kwenda kulala, lakini ameanza tu drama drama nyingine. So hapa tunakuja kuona Chidozie alikuwa na discuss na mke wake kwamba hivi ile tabia ya Joy ya jana umeielewa? Yaani ameenda kulala kwenye chumba chetu afu anasema kwamba AC ilikuwa mbovu kwake. Akasema mbona kulikuwa na chumba chingine, kwa nini asingeenda kwenye kile chumba chingine cha wageni? So Chidozie akasema usijali bwana, nishakwambia huyo mimba itakuwa inamsumbua, kwa hiyo usichukulie serious sana kila kitu. Basi unaambiwa siku ya leo drama zinazidi kuongezeka. Leo Joy ameweza kuchukua picha, ameagiza picha ambayo imetengenezwa kwa Photoshop. Yaani ameunganisha picha yake lakini pia amemweka Chidozie mbele yake. So inaonekana kama vile walikuwa sehemu moja, alafu kama vile zile picha za ndoa, yani kama watu fulani wapo kwenye mahusiano ama ni mke na mume. So ameichukua akaiweka pale sebleni. Na Chidozie leo anaingia kutokea kazini, anaona ile picha ya Joy pamoja na Chidozie. So akasema kwamba hii picha vipi? Joy akasema angalia imependeza humu ndani sasa hivi inabidi si unafahamu sisi ni familia sasa hivi. Kwa hiyo inabidi kuwe na picha yangu pia pamoja na wewe, tuzidi kuendeleza hii familia ambayo tunaianzisha hapa ndani. So hawa ikabidi wasiongee kitu kikubwa kwa sababu ana mtoto wao, wakaona kama labda ni mimba tu inamuendesha. Lakini baadaye usiku akaanza kudiscuss kwamba inawezekanaje yani huyu mwanamke ameenda kutengeneza photoshoot ya picha yangu na yake tupo pamoja, alafu anaweka kwenye nyumba yetu. Hii ni kitu ambayo mimi sijaelewa. Mwanamke akasema huyu dada mimi ananichanganya sasa hivi, simuelewi kitu gani ambacho kinaendelea. Ghafla hapo anasikika Joy alikuwa anapiga kelele kwamba tumbo linamuuma, so akamchukua akampeleka hospitali. Wamempeleka hospitali, hapa daktari anamwambia kwamba yuko vizuri, yuko fresh tu, ni kipindi ambacho mwanamke mjamzito anapitia. So inawezekana kabisa mtoto wake anaweza akazaliwa sasa hivi kama njiti, kama akiamua kumzaa sasa hivi, lakini kama atataka kusubiri process ya kufikisha miezi 9 ni sawa pia, lakini sasa hivi anaweza akajifungua, lakini mtoto akatoka njiti na maisha mengine yakaendelea. Kuna wale wanawake ambao wanatakaga hawezi kuhimili kuweza kupeleka mpaka miezi 9, yani mimba yao wanaweza kujifungua na miezi 7, miezi 6 ili tu kuwahi kutoa ule mzigo tumboni, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanachoka sana. Sasa hii ilikuwa inawezekana, lakini mtoto anazaliwa njiti. Sasa hapa unaambiwa daktari akawa amemwambia kwamba hiyo ni process inaonyesha kwamba mtoto tayari ameshafikia process ya kuanza kufanyaje, kuandaliwa kwa ajili ya kutoka baada ya miezi kadhaa kubaki. Basi huku leo wakawa na discuss Chidozie pamoja na nani, na Terry. Terry anamwambia Chidozie kwamba hivi unaonaje Kwamba huyu mwanamke tumkatishie tu miezi kwa sababu nishaona ameanza kuleta drama nyingi hapa ndani. Kwa nini tusimfanye akajifungua hii miezi 7 ambayo tayari daktari anasema anaweza akajifungua tukifanya process. Tumlipe pesa yake aondoke, kwa sababu mimi nishaanza kumuona ameleta drama nyingi sana kwenye hii nyumba, nishamchoka in short. Haya maneno bana Joy alikuwa anasikia, alikuwa pembeni pale anaona kumbe hawa hawajali kuhusiana na afya yangu, wanajali kuhusiana na wao zaidi. So akawa amepokea simu kutokea kwa Joy yule daktari, na akawaambia kwamba kuna vitu ambavyo amemwambia huyu daktari vilikuwa ni vya hatari sana. So daktari akaanza kupata mashaka. Lakini pia maneno ambayo alikuwa anayapata kutokea kwa Terry pamoja na Chidozie kwamba huyu dada kuna maneno yanayoongeaga ambayo yanawatisha sana. So daktari akaona ngoja amchunguze huyu dada ni nani, kwa sababu ni mtu ambaye amekubali kubeba mimba lakini hawamjui kiundani. So akawa amempatia kazi moja kati ya mainspector aweze kumfuatilia huyu dada ambaye anaitwa Joy, akamtajia majina yake pale aweze kufahamu background yake. Sasa leo bwana huyo inspector akawa amemrudia daktari, anamwambia kwamba huyu Joy fulani fulani ni mwanamke ambaye amezaliwa kwenye mazingira fulani magumu, lakini pia ameishi maisha magumu sana. Ni mwanamke ambaye amepitia mambo mengi sana. Akiwa na miaka 18 alikuwa ananyanyaswa sana na amepitia vitu ambavyo ni matukio ya kusikitisha. Na kuna wakati pia aliweza kufanya kazi na daktari fulani ambaye huyu jamaa anamjua, akasema aliweza kumpatia kazi kama hiyo iliyompatia kuweza kubeba ujauzito kwa ajili ya familia fulani, lakini kitu ambacho alikifanya ni kuweza kuikatili ama kuisaliti ile familia, kwa sababu hata hiyo mimba ya kuweza kufikisha miezi 9, na aliweza kuona kwamba ile familia ilikuwa inajali furaha yao zaidi kuliko yeye. So alifanya kitu ambacho ni cha ajabu ambacho kilimfanya yeye aende kufungwa gerezani. So ni mwanamke fulani hivi ambayo ana high temper, yani ni mtu ambaye ana hasira za karibu, na kutokana na aliyopitia basi ukimfanyia vitu vibaya anakuwa anahisi kama vile unamnyanyapaa ama yeye hana haki. So ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, ndio maana hawa wanaokupa taarifa kwamba kuna vitu anavifanya, inawezekana kabisa ni kweli kuna vitu ana plan kwenye kichwa chake. Basi huyu daktari akawa amepata information kuhusiana na Joy ni mwanamke wa aina gani. Kweli Joy bwana ana hasira, na leo ameweza kuchukua maamuzi magumu. Ameenda kwa kaka yake yule ambaye yukogo kule nyumbani alipokuwa anakaa, akawa amemwagiza kumpatia dawa fulani hivi ambayo inawafanya watu waweze kulala, na sometimes hii dawa inamfanya mtu aweze kupoteza ufahamu ama kufariki kabisa. So kaka anamuuliza kwamba hii dawa unaitaka ya nini wewe? Akasema usijali wewe, hutaki kujua hii dawa mimi naitaka ya nini, wewe nipatie dawa afu uone kitu ambacho nakifanya. Sasa leo bwana ameandaa chakula vizuri sana hapa ndani kwa Chidozie pamoja na mke wake ambaye ni Terry. Anasema kwamba kwa sababu leo ni weekend na uaga mnamuitaga house girl aje kupika leo weekend kwa sababu mpo nyumbani, nimeamua kuwatayarishia chakula mwenyewe. Kwa hiyo kaeni pale muweze kula mshibe na tufurahi pamoja kama familia, kwa sababu hizi ni siku ambazo ni za karibuni mimi kuweza kujifungua. Basi wakawa wamekaa pale kweli wameanza kula, na Joy akawa amekaa hapo anawaangalia, anapiga story, anasema hivi, mnajua kwamba nyie ni watu ambao ni mna upendo sana, yani ni watu ambao mmependana kwa sababu mnakubali kuwa kwenye changamoto pamoja, lakini pia kwenye shida na furaha. Ni kitu kizuri, lakini kitu ambacho hamjui ni kwamba nyinyi ni wabinafsi sana. So story ikaanza kubadilika, washikaji wakawa wanamwangalia anaongea nini huyu? Na kitu ambacho kinawafanya muwe wabinafsi ni kwamba mnajali furaha yenu zaidi kuliko furaha za watu wengine. So akaanza kupata wasiwasi kwamba Joy anaongea kitu gani hapa. Umeona? Sasa kitu ambacho kilianza kuwashtua ni kwamba Joy alianza kubadilisha sauti, yani kwamba kitu ambacho naenda kuonyesha siku zote si uwaga mna spend time pamoja. Sasa leo tuta spend time wote hapa ndani siku nzima, hakuna kutoka, hakuna kufanya nini. Wakawa na mashaka ni kitu gani ambacho Joy anaongea. Akasema ndio, kwa sababu nyie ni wabinafsi, yani mnajali sana nyie kuhusiana na maisha yenu na sio maisha ya watu wengine. Hawa watu wawili wakaanza kujihisi kile chakula kilichokuwa wamekula ni kama kaanza kuwavuruga tumboni. Yani jamaa yetu Chidozie akawa anaona kama vile anahisi mawenge, anaona kizunguzungu, lakini pia Terry akawa anajihisi hivyo hivyo. So akawa anaangalia na furaha, anasema okay, subiri muone kitu ambacho kinaenda kuwatokea hapo. So hawa watu wawili wakawa wanajiuliza, wewe umefanya nini kwenye chakula, kuna kitu gani ambacho umeweka? Joy akasema amna kitu nilichoweka, nataka tu tukae wote hapa, au mnaonaje? So huku daktari pia akawa anapata mashaka baada ya kuona kuna vitu ambavyo vinaendelea hawa watu wawili wanaweza wakafanyiwa huko nyumbani na Joy. So kweli baada ya muda tunaona hawa watu wawili wamelala hapo baada ya zile dawa kuwaingia, baada ya kula kile chakula. Jamaa yetu Chidozie amelala kwenye kile chakula ambacho alikuwa anakula pale. Lakini Joy yeye amekaa hapo ana enjoy, anaangalia, anasema ha, nyie mmeshalala? Yaani ni mwanamke ambaye anaonekana ana roho fulani hivi ya ajabu sana. Sasa mlango ukawa unagonga kwa ameenda kufungua akamkuta ni yule house girl. Akasema hey dada Joy, samahani nimeitwa na dada Terry nije kupika. Akasema leo Terry hayupo na amesema kwamba hakuna mtu ambaye anatakiwa kuja hapa, kwa hiyo naomba tu uweze kurudi ulipotoka. Akasema hamna, mimi amenipigia simu amesema nije, unaniambiaje hayupo? Akasema nishakwambia hayupo, so unataka tubishane ama inakuwaje? Naomba uondoke. So huyo house girl akaamua kuondoka.
Joy amerudi pale akawa amekaa anaendelea kuenjoy. Sasa kitu ambacho kilikuwa ni kibaya ni kwamba Adora alikuwa anaenda kwa mdogo wake ambaye ni Chidozie. Hapa anaongea na anti yake anasema, leo naenda kwa Chidozie lakini sitokuwa na high temper, ndaenda tu kuongea nao vizuri kwa sababu naona kama kila nikienda wanakuwa na hasira na mimi. So leo nitaenda nitakuwa mpole. Huyo anti yake anasisitiza anasema nenda kuwa mpole bwana, acha maneno ya kukaripia karipia vitu kama hivyo. Hao sasa hivi ni watu ambao wanapitia mengi. Basi huku tunakuja kumuona Joy alikuwa anasimulia hapa story yake, anasema kwamba akiwa na miaka 18 alifanyiwa vitu vibaya sana, na kitu ambacho ameamua kufanya hapa ni baada ya kuona huyu Terry pamoja na Chidozie wanajali furaha yao zaidi, baada ya kusikia wanasema kwamba kwenye miezi 7 tu ile waweze kumtoa mimba huyu yule mtoto hata akizaliwa njiti fresh, ili huyu tu dada aweze kuondoka. So anasema hapa baada ya kuweza kupata ile siku ya kwanza Terry kumuita na kumwambia kwamba alimpatia kadi yake siku ile, akamwambia kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yako nipigie simu, hata mtoto akikupiga tumboni niambie kwenye simu. So siku ile alisikia faraja sana baada ya kumwambia amekaribishwa kwenye familia, na alijihisi kama vile amepata sasa hivi tulizo la moyo baada ya kuhangaika kwa miaka mingi kutangatanga kule na kule, hakuna furaha anayoipata. Lakini baada ya Terry kumwambia yale maneno alifurahi sana. Lakini kuja kusikia tena Terry anasema kwamba miezi 7 tu aweze kutolewa mimba na mtoto azaliwe njiti, ni kwamba alionyesha uselfish sana, yani alionyesha kwamba hajali kabisa furaha ya Joy, anajali furaha yao, yani wakishapata furaha wao wamwache yeye aendelee kutangatanga. So ndio maana ameamua kuwafanyia hichi kitu ambacho amekifanya, ni kwamba leo atakaa hapa ndani na inawezekana aliweka hii sumu wafe kabisa. Tujui lengo lake lilikuwa ni lipi, kwa sababu sumu pia inaua hiyo. So hapa anaendelea kuelezea na ghafla anasikia hodi, anaenda kufungua mlango anamkuta ni Adora ambaye ni dada yake na Chidozie. Anasema kwamba vipi hawa watu wako wapi? Naomba niweze kuwaona. Basi Joy anasema kwamba wametoka. Adora akasema usinifanye mimi mjinga, naona gari ya Chidozie hapo nje afu ananiambiaje wametoka? Akasema kweli wametoka. Akasema mdogo wangu namjua hawezi kutoka bila gari yake, alafu mwisho wa siku angeniambia kama hayupo, so naomba niweze kuingia hapo ndani. Joy akaendelea kusisitiza kwamba hawapo. Basi Adora akajifanya kwamba okay sawa, mimi ngoja niondoke. Akawa ametaka kuondoka pale, mlango ukawa unataka kufungwa, lakini ghafla akausukuma kwa nguvu ukampiga mpaka Joy akawa amesogea pembeni, akawa ameingia pale ndani, maana alipata mashaka baada ya kuona kama kuna kitu kinaendelea. Kweli kuingia na wakuta mdogo wake Chidozie pamoja na mke wake Terry wamelala pale kwenye chakula. So akawa anajiuliza anasema, he, mdogo wangu Chidozie, mbona umelala kwenye chakula? Vipi kinaendelea nini? Anamgusa pia Terry, Terry alikuwa atingishiki. So akaona kabisa hapa kuna kitu ambacho kimetokea. So akawa anamwangalia Joy kwamba umefanya kitu gani? Mara ghafla inaita simu ya daktari. So daktari anampigia huyu Adora, alitaka kumwambia kwamba inabidi awe makini na Joy kwa sababu kuna kitu ambacho kinaendelea anaweza kukifanya. Kweli bwana, akasema hicho kitu ambacho nafikiria basi ameshakifanya. Umeona, kwa sababu nimewakuta hapa mdogo wangu pamoja na mke wake wamelala, sijafahamu wamefanyiwa kitu gani. Basi hapo ghafla pia Joy akaanza kulia, uchungu umemshika. Basi Adora akawa amechanganyikiwa hapa, anamwambia daktari kwamba huku watu wamezimia, sijui wamefariki, na huku pia naona huyu amepata uchungu, kwa hiyo naomba tuweze kusaidiana hapa. Kweli tutakuja kuonyeshwa baadaye hawa watu wawili kumbe walikuwa wamepata usingizi tu, yani wamepitiwa na usingizi, yani wamezimishwa, na ile dawa ingeendelea kuwaacha hapo lisaa zima ama masaa kadhaa wangeweza kufariki. So wakawa wamepata fahamu hapo, wapo hospitali na wanataka kusikilizia majibu kwa sababu Joy pia alikuwa ameenda kwa ajili ya kujifungua. So anamuuliza daktari hapa, vipi mtoto yuko salama? Daktari anasema ya, amejifungua na mtoto yuko salama, kwa hiyo hongereni sana. So wakawa wamekumbatiana hapo, licha ya changamoto aliyopitia mchana, lakini wamepata faraja baada ya kusikia kwamba Joy amejifungua mtoto. So wakawa wamekumbatiana hapo. Basi story yetu ikasema kwamba Joy aliweza kujifungua mtoto wa kike na aliwapatia wahusika ambaye ni Chidozie pamoja na Terry baada ya muda mrefu kuweza kutafuta mtoto, na yeye kwa sababu alichokifanya kilikuwa ni kitu cha kinyume na sheria, yani aliweza kusababisha watu waweze kuzimia na yawezekana wangeweza kufariki kwa ajili yake, akaweza kuchukuliwa hatua za kisheria. So yawezekana alifungwa na vitu kama hivyo hapo. Story yetu ikawa imeishia hapo. Niambie wewe umejifunza nini kupitia story yetu ya leo. By the way, kwenye hii movie ambayo inakosha sana inaitwa Baby Mother. So nitasubiri comment yako hapo chini. Mimi naitwa Lil CK, usisahau kunifollow pia Instagram natumia Lil CK, pale TikTok natumia Lil CK, namaanisha LILCKEY, utakometisha kinoma noma. Lakini pia usisahau kubet na Helabet. Till next time, bye bye.